Mechi ya ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya AS Vita na Simba Sports Club imemalizika katika dakika ya 90 huku Simba wakiongoza kwa goli moja la mkwaju wa penati uliopigwa dakika 60 na Chris Mugalu. Mchezo huo wa kwanza wa kundi A umechezwa siku ya Ijumaa Februari 12 majira ya saa 1 usiku kwenye uwanja wa Stade des Martyrs. Simba iliondoka nchini kupitia uwanja wa ndege wa kimataifa Julius Nyerere majira ya saa 10 jioni ikiwa na msafara wa watu 44 kuelekea Ethiopia, na asubuhi majira ya saa 10 iliunganisha ndege kuelekea Kinshasa, CONGO. Ikumbukwe mara ya mwisho Simba kukutana na AS Vita kwenye uwanja huo ilikuwa ni msimu wa mwaka 2018-2019 na kupoteza mchezo huo kwa mabao 5-0 licha ya kufanikiwa kufuzu kwenye hatua ya robo fainali. Wachezaji pekee walioachwa kwenye msafara huo ni nahodha John Bocco ambaye anashambuliwa au anasumbuliwa na majeruhi pamoja na kiungo mshambuliaji Perfect Chikwende ambaye kanuni za mashindano hayo hazimruhusu kucheza mara baada ya uhamisho wake kutoka FC Platinum ya Zimbabwe. Na Simba imetoka na ushindi wa bao 1-0 kupitia mkwaju wa penati uliopigwa na Chris Mugalu katika dakika ile ya 60. Je, marudio itakuwaje? Maoni yako ni sukari, na hii ni Elikunda TV. Endelea kuwa nasi.
Habari ndio tunakuelekea, tumefikia kama dakika 5 hivi. Kwa hiyo sisi ndio El Simba, El Bugatti, El Campiaso, Magori, Mohamed Nassor, wazee wa Hide. Tunakaribia within 5 minutes tutakuwa stadium. Tushafika. Haya, okay, tushafika, tunakata.
Kusema uongo ni dhambi, kuua ni dhambi, na kwenye mpira kufananisha baadhi ya vitu Sarpong na Mugalu ni dhambi. Ni dhambi, ni makosa, unaandikiwa dhambi tu. Unawezaje kufananisha Sarpong na Mugalu? Chris.
Sarpong kacheza mechi nyingi zaidi kuliko Mugalu.
Alafu uliza idadi ya magoli, assist ngapi? Alafu muangalie Chris. Mbona mnafanya dhambi? Mnafanya mnaandikia wenyewe dhambi, mnakaa mna Chris Mugalu mtu ameshakuwa top scorer ligi kubwa ya Zambia. Alafu kumfananisha na mtu ana goli 3 kwenye mechi 800.
Kuna wakati
kapokelewa airport, kuna mmoja alipokelewa airport na mdundiko. Wamepita pale ule bana ana hebu hayuko wapi? Unajua msilazimishe furaha, hawa na force furaha.
Bonyeza neno subscribe hapo chini kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.